Kwa moyo ulio mkunjufu kabisa, karibu karibia katika Jamii Leo tunapokuletea yale ambayo tumeyapa uzito na kipaumbele katika mtandao wetu wa JamiiForums. Langu jina ni Ramadhani Ngoda.
Nami ni Khadija Mzee. Tuanze na habari ya kwanza kwa siku ya leo ambapo ni kuhusiana na Rais John Pombe Magufuli ambaye amesema serikali iko kwenye mpango wa kununua ndege nyingine mbili kubwa.
Hiyo ni kauli ya kwake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amesema kuwa serikali ipo kwenye mpango wa kununua ndege nyingine mbili kubwa zenye uwezo wa kubeba watu 170 na nyingine watu 240.
Naam, Rais ameyasema hayo katika uzinduzi rasmi wa ndege mbili za wakala wa ndege za serikali TGFA aina ya Bombardier ambayo ni Q400 zitakazokodiwa na ATCL kwa ajili ya matumizi ya usafiri wa ndani na nje ya nchi leo katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere.
Hayo ndiyo yaliyojiri katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Tukiangalia takwimu zetu, asilimia 60 ya wachangiaji zaidi ya 2500 wanasifu hatua hii, huku asilimia 40 wakiwa wanashauri serikali kuboresha kwanza sekta za afya na elimu kabla ya kununua ndege hizo.
Naam, tumtazame mdau wetu ameweza kutuandikia nini katika mitandao yetu mbalimbali, nikianza naye Supermarket akisema mpango wa kununua ndege mbili zenye uwezo wa kubeba watu wengi zaidi auache kwanza, sababu kuna sekta nyingi zinahitaji maboresho zaidi hasa katika huduma za afya na elimu.
Hivyo ndivyo aonavyo yeye. Yeye akiona hivyo, mzee wa Rubisi yeye asema kwamba mwendo kasi walitoa siku za bure, train walitoa siku za bure kwa majaribio. Vipi hizi ndege watatoa siku za majaribio?
Kwa hiyo hata passport hazihitajiki.
Sidhani.
Je, una maoni yoyote kuhusu habari hii? Unaweza kushiriki mjadala unaoendelea kwenye mtandao wa JamiiForums.com katika jukwaa la siasa.
Naam, hiyo ni habari yetu ya kwanza tukiwa tunahitimisha namna hiyo, lakini tukielekea katika habari yetu ya pili siku hii ya leo, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa CUF kwa kutumia uwezo wake limemfukuza wanachama Profesa Ibrahim Haruna Lipumba.
Tukiangalia habari hii ikisema Baraza Kuu la Uongozi Taifa la CUF kwa kutumia uwezo wake kwa mujibu wa katiba ya chama ibara ya 10 na kifungu kidogo cha kwanza C limemfukuza wanachama Profesa Ibrahim Lipumba kuanzia tarehe 27 Septemba 2016.
Wajumbe 42 waliohudhuria wote wamepiga kura ya kuridhia kufukuzwa Profesa Lipumba. Wajumbe wote wa Baraza Kuu tunaambua kwamba ni 58.
Tuangalie habari yetu hii kwa takwimu zaidi ambapo tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 10,000. Asilimia 95 ya wachangiaji wamepongeza kitendo hiki cha Baraza Kuu la CUF. Asilimia 5 wanasema CUF wamepoteza hazina kubwa ambayo ingesaidia maendeleo ya chama.
Hizo ni takwimu. Tukaangalia alichokiandika mdau wetu siku hii ya leo, tukianza naye mwana propaganda anasema kwamba Lipumba angeachwa angeleta madhara sana kwa chama, hasa harakati za kisiasa za Maalim Seif. Bora ametimuliwa.
Yeah, ameona hivyo na mtazamo wake huo. Lakini Hansi Msuya yeye anasema well done Baraza Kuu la chama cha CUF. Mtu mmoja hawezi kuivuruga chama kwa uchu wake wa madaraka na kutumiwa na wasiopenda kuona upinzani ukikua katika taifa hili.
Naam, hivyo ndivyo tunavyohitimisha habari yetu ya pili, lakini kabla hatujatoka kwenda kwenye kipengele chetu cha tatu, je, mtazamaji wewe una maoni gani kuhusu kufukuzwa kwa Profesa Lipumba? Shiriki mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wako wa JamiiForums.com katika jukwaa la siasa.
Naam, tuelekee katika kipengele cha tatu ambacho hichi ni cha hoja, ambapo mtoa hoja Ngaliba Dume akisema utafiti wangu kwenye Massage Parlor ni zaidi ya maduka ya ngono.
Naam, huyo ni Ngaliba Dume, yeye akitoa hoja yake namna hiyo na akifafanua kwa kusema kwamba kwa muda mrefu nimekuwa nikisikia tetesi zisizopendeza kuhusu sehemu zinazotoa huduma ya massage maarufu kama massage centers. Niliamua kujipa kazi ya kufanya utafiti katika jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake. Humu nimejionea mambo mengi sana na mazito. Ama hakika mji huu una mambo. Hizi si sehemu za massage tena, bali ni maduka ya ngono yasiyo rasmi yenye leseni ya massage centers. Je, serikali inatambua hili?
Yeye kwa utafiti wake ameona hivyo, ambapo aliwashirikisha na wadau, ambapo tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 400. Asilimia 80 ya wachangiaji wanakubaliana na utafiti wa mtoa hoja. Asilimia 20 wanasema si watoa huduma hii wote wanafanya huduma za ngono, bali waharibifu wachache.
Anasema kwenye msafara wa mamba.
Kenge wamo.
Tukaangalia alichokiandika mdau wetu, tukianza naye Nyota Malaika anasema kwamba serikali inalijua hili fika tena, yawezekana hata viongozi wetu ni wateja wa huduma hizo. Cha msingi ni kila mtu kujilinda mwenyewe na familia yake, maana dunia imechafuka.
Naam, yeye anasema hivyo. Huyu Sisero akisema mleta mada, kumbuka kuna watu wana massage parlor za ukweli zinazofanya kazi halali. Hapa zaidi ulichokifanya ni kugeneralize, sio vizuri, na inabidi umma na serikali wajue massage service ni service halali tena inayotoa ajira na kuingiza hela nyingi tu nchini.
Naam, yeye ndivyo anavyoona hivyo mdau wetu. Na je, wewe kwa upande wako una maoni gani kuhusu hoja hii? Unaweza kushiriki katika mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wako wa JamiiForums.com katika jukwaa la mahusiano, mapenzi na urafiki.
Tunaambiwa mwisho ni mwanzo wa jambo jingine. Mimi naitwa Khadija.
Jina langu ni Ramadhan Ngoda, tukiwa tunakusihi tu endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika JamiiForums. Mpaka wakati mwingine.